Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu.
Aisee, mimi kama mimi sijajisikia vizuri kitendo kilichotokea jana kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Harmonize.
With me has billion.
Kile kitendo cha wenyewe kwenda sehemu ya iftar alafu kuzindua ule wimbo wao haikuwa vizuri, kwa sababu sasa hivi huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunatakiwa tuombe, tusali, funga zetu zikubaliwe.
Has billion.
Lakini nikashangaa eti Diamond kamruhusu mwanae Harmonize TZ kwenda sehemu ya iftar, sijui hapo alipofutulisha, alafu sehemu hiyo wapo watu wa dini, mashehe au watu wa heshima zaidi wamekaa pale, alafu wenyewe wakazindua hiyo nyimbo.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Sidhani kama hiki ni kipindi sahihi, wangesubiri kipindi ambacho Ramadhani imeshaisha, funga zetu zishakubaliwa, ameenda hizo sehemu zake za kutumbuiza mziki, maana tumeshaona ratiba yake kwamba ana show sehemu fulani. Ilikuwa sahihi labda hiyo sehemu alioenda show angefanyia surprise ya kuzindua hiyo nyimbo yao, ingekuwa vizuri zaidi. Lakini kwa sasa hivi kipindi so, yani I say, yani sijajisikia vizuri kabisa, yani nimeshangaa sana, yani afu yani it is not fair.
Ni mwaka wangu.
Hiki kipindi ni cha kuomba.
With me has billion.
Waislamu wenzangu, tukaeni chini jamani, tusali, funga zetu zikubaliwe, alafu ndo hayo mambo mengine yatatokea.
Has billion.
Hayo mambo ya kidunia yapo na yatazidi kuwepo. Kweli mtu anashindwa kuvumilia mwezi mmoja, yani mmoja tu, akakaa chini akafunga dua zake, akamuomba Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake, familia zake, familia yake I mean, na watu wote wa roho tangulia mbele ya haki. Kweli ameshindwa kufanya hicho. Mimi sijafurahishwa kabisa, sijaona kama ile siku ya jana ilikuwa maalum kwa ajili ya kuzindua. Yaani sijapenda, sijaungana nao kabisa.
Mange Kimambi anajiitaga dada wa taifa, dada wa Diamond, yani dada wa Chibu pamoja na dada pia wa Harmonize. Leo kama dada ametumia cheo hiki kuweza kuwaombea kwa Mungu, Mungu awasamehe kwa kile ambacho amekifanya. Jamani, najikuta nacheka. Yaani Mungu awasamehe kwa kile ambacho amekifanya cha kuzindua new hit song. Tunategemea itakuwa ni hit song kwa upande wa Harmonize hapa Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. By the way, moja kati ya story kubwa zaidi ambazo zinabamba na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni story ya Mange Kimambi akuweza kupambana na Wasafi especially kwenye kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhan. Mbaya zaidi ni mara baada ya Wasafi akuhusisha masuala ya kiimani na masuala ya kimziki kwenye mambo kama haya. It was unfair kwa upande wa Mange Kimambi. By the way, mimi naitwaga HB, I told you before, HAS then BI LLION has billion, that's my name. Na kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town. Kazi yako iwe moja, kuhakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel yako pendwa ya HBTV, na hakikisha umebonyeza pia alama kikengele ili usipitwe na kitu chochote kile, iwe ni Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. This is how we do. Nikupeleke moja kwa moja kwenye page mama zaidi ya Mange Kimambi. It is like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kwa kuanza kabisa kabisa ni kuinform ya kwamba siku ya jana kabla ya Mange Kimambi kufanya chochote kile, ama maandalizi yalikuwa yamefanyika fresh kama ambavyo ilikuwa imepangwa kati ya moja kati ya management kubwa zaidi ya Wasafi pamoja na management kubwa zaidi ya Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Na Wasafi walichoamua kukifanya ilikuwa ni kula, yani kupata iftari pamoja na watu wote ambao walikuwa wameenda kujoin kampeni yake ya uzinduzi wa nyimbo yake mpya kabisa ya A Harmo with the Night ambayo inafahamika kama Never Give Up. Na Has_Billion nimejaribu pia kupata airtime ya kuweza kusikiliza hiyo nyimbo, ni bonge la nyimbo, video ya mezingua. Video by the way kwa upande wangu ni nzuri kiasi, yani haikuwa kama vile ambavyo nilitegemea, lakini bonge la nyimbo, yani audio imekaa ile kisawasawa, mambo yamekaa vile ambavyo yalikuwa yamepangwa. Sasa naomba nikuletee dada wa taifa Mange Mange Mange. Dudu Baya ana misemo fulani hivi ambaye anamtukanaga Mange na nadhani sio fair pia kuiongea, lakini Mange Kimambi kwa upande wake yeye binafsi hajapendezeshwa na kile ambacho kimetokea, yani hajafurahia kabisa kile ambacho kimetokea, hajapenda chochote kile ambacho kimefanywa na Wasafi kwenye iftari ya jana usiku, ikiwa ni siku ya kuamkia siku ya leo ambayo ni siku ya Ijumaa mnamo tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka 2019. Naomba nikudokeze sasa kile ambacho Mange Kimambi amekiongea kama sehemu ya kuonyesha namna gani ambavyo hajapendezwa na chochote kile ambacho kimefanywa na Wasafi. Na Mange Kimambi kwa upande wake yeye alianza namna hii hapa.
Huu ni mwaka wangu.
Yani mimi kama dada nawaambia ya kuwa mmekosea, tena mmekosea sana tu. Tena jamani, kwenye iftari hakika Allah awasamehe. Yani kama dada ninawaambia mmekosea, tena mmekosea sana tu, tena kwenye iftari
Huu ni mwaka wangu. Billion. Billion.
Allah awasamehe. Huo ndio ujumbe mnene mzito mkubwa babu kubwa ambao umeandikwa na Mange Kimambi kwa kutumia page yake mama zaidi ile ya Instagram. Na bwana, mimi nilivyokutana nayo nikasema hapa ni kuhakikisha kwamba nakufahamu tu baadhi ya vita ambavyo vinaendelea, nikufahamishe pia baadhi ya mambo ambayo watu wengine wameyaongea juu ya hiki ambacho kimejitokeza.
Ni mwaka wangu.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mimi naomba nikomae na hii moja, halafu mara baada ya kumaliza hii hapa tunaweza tukaendelea na vitu vingine ambavyo vinaendelea, au sio? That's way. Sasa kwa kile ambacho Mange Kimambi amekiongea kutumia page yake mama zaidi hii ya Instagram kimezua utata. Watu ni kama wote, watu wamereact sana sana kwa kile ambacho kimejitokeza, na comment ambazo pia zimepita kwenye page mama zaidi ya Mange Kimambi ndio usiongee.
Ni mwaka wangu. Has
Kila mmoja was trying to say what he or she is thinking. Kwa mfano, nikianza na comment namba moja hapa ambayo nimeipata straight ambayo unaweza unaiona, zingine nitakuwa nazisoma tu juu kwa juu, na nahitaji sana usikivu wako ili uweze kuelewa nini ambacho Mange Kimambi watu wamejaribu kumwambia na kile ambacho pia wamejaribu kumshauri na kile ambacho pia kwa upande wa Nasibu Abduli kwa upande wake naye wamejaribu kumpelekea mpaka kwa Harmonize.
billion.
It was starting at this point.
Has billion.
Joel Joseph 3051, Joel Joseph 3051 amesema hivi: tatizo Waislamu unafiki mwingi sana, ishini kwenye uhalisia, dhambi ni dhambi, kwani haina mwezi mtukufu.
Ni mwaka wangu. With me has billion.
Hayo ndiyo maisha yao wanayoishi kila siku. Mambo ya maigizo, sijui mwezi mtukufu, mnajidanganya wenyewe, hayo mambo hatuyahitaji. Anasema hivi Joseph Joseph 3051, tatizo Waislamu unafiki ni mwingi sana, ishini kwenye uhalisia, kwani dhambi ni dhambi na haina mwezi mtukufu.
Huu ni mwaka wangu.
Hayo ndiyo maisha yao na wanayoyaishi kila inapoitwa leo. So mambo ya maigizo, sijui eti mwezi mtukufu, mnajidanganya wenyewe tu.
Billion.
Hivyo ndivyo ambavyo amesema kwa upande wake Joseph Joseph 3051 kwa page ya Mange Kimambi. Hakuwa peke yake bwana, naomba nikusogezee mtu mwingine pia ambaye amezungumza na kwa majina anafahamika kama Itikidayo_YZ_TZ, anakuambia kweli kabisa, Mungu awasamehe sana sana, ni msiba huo.
Huu with me has billion.
Oh, kweli kabisa, Mungu awasamehe, ni msiba huo.
Billion.
E bwana, ndivyo ambavyo ameongea Itikidayo_YZ_TZ kama sehemu mojawapo ya comment ambayo HAS-BLLION inaisogeza moja kwa moja straight kutokea HB, na kama unavyonisikia hivi ndivyo ambavyo nimeisogeza pia, na ndivyo ambavyo hali halisi inaendelea. Sasa mimi siwezi nikaishia hapa, inabidi nikusogezea baadhi ya comment nyingine nyingi zaidi, tuone watu wanasemaje kwa kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Yusuf 111 Yusuf 111 anasema Mange, Tembea na zako, fanya yako, fanya yako. WCB sio level yako, wanafanya wanachokihitaji. AKA in Konki Master Voice Toloro. Ai bwana, nashindwa kuisoma. Anasema we live our life man, we live our life man. Hivi ndivyo ambavyo anaongea kutumia page yake Mama Zaidi ya Instagram and has video, and I'm sitting right here to make sure that I bring the good information to you. Hivyo ndivyo ambavyo hali halisi imekuwa. Sasa naomba pia nisogeze mrembo wangu mmoja pia hapa ambaye kwa nafasi yake na yeye ameweza kutoa maoni yake juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nikasema it is a good time pia kuhakikisha kwamba nakusogezea na wewe uweze kujua, je, hiki ambacho kimejiri kilikuwa ni sahihi ama kilikuwa ni udwanzi? HAS_BILLION, tuungane naye. Alright kabisa, hivi ndivyo ambavyo hali halisi ilikuwa inaendelea. By the way, I told you my name is HAS_BILLION. I mean HAS and then BILLION, HAS_BILLION. Na kazi yangu huwaga ni moja tu, kukusogezea kila update mara punde inapokuwa imejitokeza na kuhakikisha kwamba hakuna kinachokupita. Yani 24/7 we are here for you. Make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na make sure umebonyeza pia alama kikengele ili uendelee kujipatia update nyingine nyingi zaidi mara punde zinapokuwa zimejitokeza. HAS_BILLION, that's my name. Let me leave you. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Machozi unalia, mwembamba munene, wana pesa kama Dangote, pesa lijali umasikini, naweza penda mtu yoyote. Penzi sio somo, kasome kwa kitabu. Penzi imefanya Harmonize fukuzishe Mwarabu. Penzi yoyoyo imeleta kwa wanangu visa, siku hizi siwaoni, naishia kuona kigiza. Hivyo sio kupenda, achana naye, nakupenda penda naye, mambo sesi yayo baadaye, hebu cheza wote wote, kama soge wote wote, oya inama, hebu pinda mgongo, sioni uko mjini, oya inama, hebu pinda mgongo, oya inama, hebu pinda mgongo, oya inama. Kanifeno mabizu bakale, kadoba shote tuledo. Analeta wapi kulilanga za preso, Suzileta wapi sheri na kalenge, Tanga nyoso kulilanga za jardin. Kabafigau, balomba bafigau na kelefete, balomba bafigau, balomba bafigau na kelefete. Basi nyamaza kidogo, imba kidogo, wacheza kidogo, imba ya bila kitu. Ben, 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 ben. Hapana, tuishie hapa. Asante
Twende tena basi, twende kama songe limekole. Twende kama kutari imekolea, twende kama kutari imenoga, twende tena. Asa nionyeshe mnanyongaje,
Nyonga kibasi nyonga,
kibasi ngoja. Ati sioni nyonga
nyonga nyonga kibasi kibasi nyonga nyonga kibasi.
Ati dera ulifanye pederi,
Nyonga nyonga kibasi nyonga kibasi nyonga nyonga kibasi.
Na kanzu ifanye pederi kwa kibasikeli hiyo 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 wote sasa kwa
Hey, kibasi nyonga nyonga kibasi iyo kibasi nyonga nyonga kibasi hey kibasi moto moto kibasi.
Ngoja, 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 ngoja. Akuchezana kagoma ila kashikwa midadi.
Analishia lishia analishia lishia analishia lishia
With me has billion.
Kucheza kagoma ila kashikwa midadi.
Analishia lishia analishia lishia Analishia lishia.
Anafanya anafanya nini? Ben, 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 ben. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB.